Hii ni Mtoro TV.
Njia pekee inayokubaliwa mbele za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha ya viumbe ni Uislamu. Hili jambo limeshathibitishwa. Sasa njia inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu haiwezi kwa njia ya kijinga isiyoelewa mambo. Kisha akaja akasema Mwenyezi Mungu katika 3 Al-Maida, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii leo nimeikamilisha dini yenu, nimeukamilisha utaratibu wa maisha, hamna haja ya utaratibu mwingine, utaratibu huu umetimia. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, nimeitimiza neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, nimeuridhia kwenu Uislamu kuwa ndo njia ya kuishi, ndo njia ya maisha. Kwa hivyo wale wote wanaosikiliza lecture hii wafute zile arajif. Arajif ni maneno ya vijiweni na watu wanajizungumzia kuupa kazia Uislamu na Waislamu kwamba wanataka kuvuruga sensa. Hawataki vipi? Sensa ni sunna katika Uislamu kama mtu hajui. Na huu ndio msimamo wa Uislamu kwamba sensa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ibada kwetu, wala si jambo tu, kwa sababu Mtume alifanya. Kwa sababu Mtume alifanya. Sunna ni aqwalu rasuli wa a'maluhu wa taqriratuhu. Definition ya sunna, taarifu ya sunna, aqwalu rasuli wa a'maluhu wa taqriratuhu, ni maneno ya Mtume, matendo yake na yale yaliyotendwa akayapitisha, yote hayo ni sunna. Hasa hili ni tendo kafanya kabisa lisiwe sunna, kwa nini? Waeleze watu habari hizi. Kwa hivyo Waislamu wanaelewa na wanaelewa zaidi, kwa sababu hii ni sunna kwao, si jambo tu linapita hivi. Ndugu Waislamu, Uislamu Mwenyezi Mungu mwenyewe, nataka tusafiri zaidi. Tusafiri zaidi. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika hikima yake ameyaangalia mambo ya mbele. Ameyaangalia mambo ya mbele Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio nyinyi watu, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ameangalia. Twende katika Nahl 5:8. Mwenyezi Mungu anasema wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'a wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus inna rabbakum laraufur rahim wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluq. Darasa aya zote nimezileta kwa ajili ya kipande hiki tu. Hiki ndio an-nadhara al-mustaqbaliya. Huu ndio mtazamo wa mbele aliyoutazama Mwenyezi Mungu, na alitufundisha kutokana na kipande hiki tuangalie mbele, tusitazame sasa hivi. Kupanga mambo yajayo. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alipanga mambo yanayofuata katika hii wa yakhluqu ma la ta'lamun. Hii wa yakhluqu hii ni mpango wa mbele. Hii ni present tense continua, fi'lu mudhari'un mustamirrun. Kama sasa Mwenyezi Mungu ni taalimu, tunafundishwa pangeni mambo ya masuala yajayo. Anasema wa inna lakum fil an'ami anasema kwamba wal an'ama khalaqaha lakum, hawa an'am, hawa wanyama hawa mbuzi, kondoo na hivi na hivi, khalaqaha lakum, amewaumbieni nyinyi. Fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun, katika wanyama hawa mnapata vitu vya kupata joto. Kwa mfano kondoo wanafugwa ili manyoya yao yachukuliwe kutengeza makoti, majaketi na kadhalika. Fiha dif'un wa manafi', na manfaa mengine. Wa minha ta'kulun, na kutokana na wanyama hawa mnapata chakula. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, pia mna kipambo wakati mnapowarudisha jioni kutoka katika malisha. Wa hina tasrahun wa hina turihuna wa hina tasrahun, na wakati mnapotoa asubuhi pia kuna jamal. Anasema watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi, hawa wanachukua mizigo yenu kuipeleka kwenye nchi ambayo msingefika, illa bishiqil anf, ila kwa shida. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha, farasi, punda, nyumbu, litarkabuha wazina. Mwisho wayakhluqu ma la ta'lamun. Usafiri wa aina hii una mwisho wake.
Mwenyezi Mungu atawaumbieni vyombo vya kusafiria na kusafirishia. Unaelewa hii? Usafiri wa wanyama utakwisha, jamii itakuwa inahitaji zaidi transport. Huko nyuma punda mmoja anatosha kusafirisha chakula cha kijiji, magunia matatu yanatosha, punda anatosha kuchukua. Leo hii tons matani yanahitajika ili umma uweze kuidhi. Akasema Mwenyezi Mungu kabisa, mshale akaelekeza mbele, wayakhluqu, ataendelea kuwaumbieni vitu vya kusafiria. Leo usafiri umekuwa mwingi hapa Dar es Salaam tu transport, maana town bus, wakazi wanazidi, lazima basi yaongezeke. Hiki ndicho alichokiweka Mwenyezi Mungu, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sasa hii maana yake funzo lake nini? Funzo lake maana mambo ya mbele yapangwe, kila mabadiliko yatakayotokea yachukuliwe hatua. Sasa Uislamu umetangulia katika kupanga, maanake Mwenyezi Mungu mwenyewe kafundisha upangaji wa mambo yajayo, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Nazungumza nini ndugu Waislamu? Msidanganye ndugu Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumwandaa binadamu alimwambia mambo matano ajiandae kwa matano yajayo. Unaona? An Ibn Abbas radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala igtanim khamsan qabla khamsin, yapatie faida mambo matano kabla mbele hayajakuja matano. Unaona? Ni an-nadhara al-mustaqbaliyya, ni mtazamo wa mbele. Igtanim khamsan qabla khamsin, yapatie faida mambo matano kabla ya matano hayajaja. Hii ndio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema shababak kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Utumie ujana huu sana kabla ya haramu haijaja. Ikija haya unaoyaweza wakati wa ujana hutayaweza tena. Kwa hiyo wahi, tumia huu ujana kwa sababu mbele kuna haramu. Tumia hii shababaka kabla haramik wa sihataka kabla sakamik, afya yako kabla ya ugonjwa wako. Pale una afya, fanya mambo mengi yale yanayofaa. Ukija ugonjwa ushafanya mengi, investment ushaweka, ushawekeza katika mambo ya kheri, ushafanya siku ile mzima. Elewa habari hizi. Mtume jicho hilo ndio jicho la Mtume linalokwenda sawa sawa na ile aya, wa sihataka kabla sakamik wa ghinaka, na utajiri wako kabla fakrik, kabla hujafukarika. Utajiri hauna dhamana, utajiri hauna dhamana. Unaweza kuwa tajiri leo, kesho kaamka maskini, na picha hizo zishaonekana duniani. Sasa pale unapokuwa tajiri, utajiri utumie vizuri. Ukija umaskini, usha investment khairi ushafanya, misikiti ushajenga, madrasa ushajenga, vitu kadhaa ushafanya, na uja umaskini wewe ushafanya. Lakini utakuja umaskini, huna ulilolifanya, khalas umekwisha wewe. Na Mungu hatoi mara mbili, kwa sababu na watu wengine nao wanaomba, atakupa siku zote bwana. Watu wengine nao si wanaomba? Ala. Wewe kwani wewe mtoto wa Mungu, mjukuu wa Mungu? Watu wengine nao wanakaa wanatawasali, ya Rabbi ya Rabbi. Sasa imefika zamu wajibiwe wengine, wewe umekwisha. Sasa pale ulipojibiwa ukapewa, tumia ile katika mambo ya kheri sana, jikite pale. Utajiri umeendelea kheri, haukuendelea ushafanya mengi, potelea mbali. Ndiyo waghinaka kabla fakrik, na utajiri wako kabla ya ufukara wako. Wa faraghak kabla shughlik, nafasi yako. Kuna kipindi unakuwa na faragh, Mungu hajakushughulisha na majambo, faragh. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ndio Islam, faragh. Faragh maana yake nini? Kipindi ambacho Mwenyezi Mungu amekuepusha na mambo ya kushughulisha. Maana kuna kipindi unakuwa umezongwa na majambo. Sasa kipindi cha faragh, nafasi unayo, huna mambo ya kushughulisha, kitumie kile kufanya mambo ya kheri. Siku shughuli zikijaa ushafanya majambo. Na ndio maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wamepunjwa watu wengi, hazikutani, ikiwepo moja nyingine haipo. Lakini zikikutana huyo mtu kafuzu. Asihatu wal faragha, afya na kuwa hana mambo ya kumshughulisha. Hizi neema mbili maghbun, wamepunjwa watu wengi, hakuna anayepewa zote zikakutana. Ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, asihatu wal faragh. La mwisho, wa hayataka qabla mautik, utumie vyema uhai wako kabla kifo hakijaja.
Maana kifo ndo kinakuja kufunga kabisa, hamna utendaji tena. Sasa kama katika uhai ulifanya mema na kija kifo, lakini kitakuja kifo uko zero, huna jambo ulilofanya, unakwisha kabisa, unakwenda huna jambo. Wa hayataka kabla mautik, na uhai wako utumie kabla hujafa, kabla mauti hajaja, ambayo yana uhakika kuja. Sasa huu uhai utumie vizuri ili mauti yakija ushafanya majambo wewe, ushajiandaa, ushafanya hili na lile, hili na lile, hili na lile, na aje mauti yanakuta wewe ushajiandaa kabisa, khairi zote ushafanya, khairi nyingi. Huu ni mtazamo wa future, ni mtazamo wa mbele, ni mtazamo wa Kiislamu. Uislamu unawahimiza watu wake watazame masuala yajayo, si dini iliyodumaa, si dini iliyodumaa inayowadumaza watu wake. Maana watu wengi wanapoona Waislamu wako hivi wanadhani wanauhukumu Uislamu kupitia Waislamu. Hapana, Uislamu usihukumiwe kwa sababu ya Waislamu. Wahukumiwe Waislamu kwa sababu wameacha Uislamu wao. Uislamu ndo huu, maelekezo yake ndo haya. Sasa usihukumiwe Uislamu, wahukumiwe Waislamu kama hawajaufuata Uislamu. Usihukumiwe Uislamu. Uislamu huu ndio muongozo wake. Ndugu Waislamu, tuishi na Sayyidina Yusuf alayhi salam. Wakati Misri ilipokuwa inakabiliwa na njaa, na mfalme wa Misri akaoteshwa kwamba njaa inakuja, na Sayyidina Yusuf alayhi salatu wasalam wakati huo kafungwa kwa fitna za kidunia, yuko jela. Aya hizo ni 43 49 suratu Yusuf, 43 49 suratu Yusuf. Mfalme alioteshwa, Mwenyezi Mungu alimpelekea ndoto akaitoa nje kwa watu, ili hatimaye ifike kwa mwalimu wa ndoto atoe maelezo ili dunia ipate faraja. Waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simani yaakuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat ya ayyuha almalau nabbi'uni ya ayyuha almalau aftuni fi ru'yaya in kuntum liru'ya ta'budun. Mfalme aliitisha waheshimiwa, yani wale wa high class katika utawala wake, ndio mala. Waqala almaliku, mfalme alisema, inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf, mimi ninawaona ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wakondefu. Jambo la ajabu, yaani ng'ombe saba wanene kuliwa na ng'ombe saba wakondefu. Ingelikuwa ng'ombe saba wanene ndio wala wakondefu, ingelikuwa isingeshughulisha sana. Akasema wa sab'a sumbulatin khudrin, na mashuke saba mabichi, wa ukhra yabisat, na mengine saba makavu kabisa pia nimeyaona. Akasema hili ni jambo si la kawaida. Ndio akasema ya ayyuhal malau aftuni fi ru'yaya, enyi waheshimiwa, nipeni majibu katika ndoto yangu hii. In kuntum lirru'ya ta'burun, ikiwa ni wafasiriji wa ndoto nipeni, kuna nini mbele, kuna jambo gani? Hawa si wataalamu wa ndoto, watu tu. Na wakajibu qalu adghathu ahlamin, huo ni mchanganyiko wa ndoto huo, hamna jambo lolote hapo. Qalu adghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlam bialimin, na sisi kufasiri ndoto wala hatujui. Lakini katika kikao kile alikuwepo mtu aliyefungwa na Sayyidina Yusuf, walikaa jela pamoja kule, alifungwa na watu wawili, walitokewa na mambo kama haya, akawapa tafsiri na yakatokea, mmoja aliuawa na mmoja akaendelea na kazi yake. Yule alikuwepo katika kikao akajitokeza akasema, waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da umma, akasema yule aliyeokoka katika wale watu wawili waliofungwa na Sayyidina Yusuf, wadhakara ba'da umma, akakumbuka baada ya muda mrefu, maana siku nyingi zishapita tena. Alisema ana unabiukum bitawilihi, mimi nitawaelezeni tafsiri ya ndoto hii, fa arsilun, nitumeni, sio mimi mwenyewe, fa arsilun.
Akatumwa, nenda, jambo muhimu hili mfalme lazima ajue. Akaenda jela, akataka idhini ya mlinzi wa jela na habari muhimu kwa Yusuf, nenda kazungumze naye. Alipofika akasema, Yusufu ayuha siddiq, ewe Yusuf, ewe mtu mkweli. Unaona neno siddiqi ni kwa sababu alifanya jambo kama lile huko nyuma. Yusuf ayuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun. Tupe tafsiri. Kuna ndoto huko, ng'ombe saba wanene wanawala saba wako nini? Ng'ombe saba wanene wanaliwa na saba wako ndefu na mashuke saba mabichi, mengine saba makavu. Aftina, tupe jibu. Akasema la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun, huenda mimi nitarudi, kwa maana watu nchi nzima inangoja jibu hili, mfalme mwenyewe na utawala wote unangoja. La'allahum ya'lamun, huenda wakajua habari hizi. Na ndiyo taawili ikatoka. Taawili ilikuwa ni ya mipango ya nchi, na ndio maana Sayyidina Yusuf mwishoni kabisa alisema ij'alni ala khazaini al-ard inni hafidhun alim. Alipotoka jela na akaonekana hana makosa aliyosingiziwa na kadhalika, akasema niweke katika hazina ya nchi, mimi nitaendesha hii nchi, itaondokana katika matatizo ya uchumi. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba kila tunapotaka kumweka mtu katika roho ya nchi, roho ya nchi ni uchumi wa nchi, awekwe mtu anayejua. Ndugu Waislamu, nazungumza Sayyidina Yusuf alayhi salatu wasalam alikuwa ni ilmu yake, ni fani yake swala la uchumi na kucontrol uchumi. Utaona hapa anapozungumza, na kweli nchi iliingia katika mazingira mema. Alielekeza hivi akisema, tazrauna sab'a sinina da'ban, limeni miaka 7 mfululizo, nchi ilime 7 sinina da'ban, fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma taakulun. Yani mazao yote mtakayochuma, mtakayoyavuna katika miaka 7 hii, yaacheni katika shuke lake. Kama ni mpunga usisagwe, kama ni mahindi yasitolewe katika kava yake, yaachwe vile vile. Illa qalilan mimma taakulun, ila sehemu ndogo ambayo wenyewe mtakuwa mnakula. Yani mazao ya miaka 7 kamili yaacheni vile vile. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un ijafun, kisha baada ya hapo, baada ya miaka 7 ya neema kwisha, thumma yati ba'da dhalika sab'un shidadun, kisha itakuja baada ya hapo miaka 7 migumu, miaka 7 ya njaa. Yakulna ma qaddamtum lahun, miaka hii itakula kile mlichokiweka ndani ya miaka ile 7. Yani chakula kitakacholiwa katika njaa ya miaka 7 hii ni kile kilichopatikana ndani ya miaka 7 iliyopita. Unaona mpango huu? Unaona taratibu hizi? Hey, huyu ni mtume alikushaona namna ya uchumi wa Misri utakavyokuwa. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun, kisha itakuja baada ya hapo miaka 7 migumu kabisa ya njaa. Yaakulna ma qaddamtum lahun, miaka hiyo itakula, kwa maana ya kwamba nyinyi watu ndio mtakaotumia chakula ambacho kilihifadhiwa katika miaka 7 ya neema. Yaakulna ma qad illa qalilan mimma tuhsinun, isipokuwa mbegu muiache. Unaona maelekezo. Ndio habari hizi, mbegu isiliwe. Illa qalilan mimma tuhsinun, kwa maana kwa mbegu muihifadhi, maana kilimo kitakachokuja baada ya miaka 7 hii ya njaa itakuja miaka 7. Na ndio akasema thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun, kisha miaka 7 tena ya tatu itakuwa ya neema tena, zile mbegu zitumiwe kupanda na maisha yatakwenda. Aya iliyofuata na hiyo ndio aya ya 49. Thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi ya'sirun, watapata mvua nzuri watu na mazao yatapatikana na hali itakuwa nzuri. Hii ndio Qur'ani yenu ndugu Waislamu, Qur'ani yenye mtazamo huu.
Sasa hivi mnakuja kudanganywa, tuna mtu anazungumza, haiwezekani. Anayezungumza bila ushahidi wa Qur'ani huyo anazungumza upuuzi. Haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mamalizio ya maneno haya, si sahihi kwamba Waislamu wanataka kuvuruga sensa, wala si sahihi kwamba Waislamu hawataki. Kwa Waislamu sensa ni sunna ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wakifanya hilo, wakishiriki, kwanza wanaelewa madhumuni yake, sio nasi mughafalin naibin, si watu waliolala hawafahamu jambo. Waislamu wanaelewa kwamba kuhesabiwa nchi inajiandaa ili ijue namna ya kuwahudumia wananchi wake. Hili jambo liko wazi, hakuna mjinga, hakuna asiyefahamu. Sisi sensa ni sunna kwetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.